Kwa Bwana. Jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nitalitafuta maadamu nina mwili, nitalitafuta maadamu nina mwili, ni kukaa nyumbani mwa Bwana paliponipasa kuwepo muda wote. Ni heri nijenge kibanda ndani ya moyo wangu, ni vizuri kuwepo ulipo. Jambo moja nimelitamani, neno moja nimelitamani, nitalitafuta siku za uhai wangu. Nimetamani neno moja tu.
Kukaa nyumbani mwa Bwana paliponipasa kuwepo muda wote.
Oh, amani ulipo Mungu,
Heri nijenge kibanda ndani ya moyo wangu, vizuri kuwepo ulipo.
kae kwako na kutamani Kwako napata vyote Yesu.
Ni furaha uweponi mwako, ni ya kipekee.
Oh, sijaona kwingine.
Kwako napata vyote.
Oh, Bwana.
Ni amani nikikuabudu,
Sitamani kuondoka.
kuomba. Ni vizuri kuwepo ulipo.
Na nijenge vibanda vitatu, na nijenge
Na neno kwako mtu wa Mungu, na natamani sana libadilishe mwenendo wako na kukufanya uzidi kumkaribia Mungu. Mungu anawatafuta watu ambao watakaomfanya yeye kuwa furaha yao siku zote, wanaotumia muda wao, nguvu zao na pesa zao wamfurahishe tu Mungu, watu ambao kuishi kwao kumejaa hofu ya Mungu na hata Mungu anajivunia siku za uhai wao. Biblia inasema mtu mwovu ana mapigo mengi, lakini zamani hizi watu wa Mungu nao wameunganishwa humo humo, hajulikani nani mwovu nani mtakatifu, maana wote wanapokea mapigo yale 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 kama wanawakuta watu wa dunia. Lakini ilibidi tu ule ufalme wa Mungu upate kudhihirishwa katika miili ya watakatifu, maana kama vile ilivyoandikwa ya kwamba ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake yani tuwe na ule udhihirisho wa ule mfano halisi wa yule Mungu aliyeko huko juu katika ufalme wake. Lakini leo hii tuna ufalme wa magonjwa, tuna ufalme wa kushindwa. Wakristo wamejaa madeni, wako kinyume na zile ahadi zilizokuwa zimeandikwa, wamejaa na kila aina ya mapigo, sawa sana yale mapigo ya Kimisri. Tazama, imeandikwa katika Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule 27, nasema basi kila ulaye mkate huo hata kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana ulaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na walio dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
Hata katika kipindi hicho walikuwepo watu ambao walikuwa wamelala, walikuwa na mapigo yale yale. Paulo akatambua ya kwamba kuna namna fulani ambapo walitoka katika lile agizo, na ndiyo maana yakaonekana kwa mapungufu ambayo leo hii tunayaona makanisani. Watu wanaenda tu kwa ushabiki, wengine wanaenda tu kwa sababu tusije tukaonekana tumekosa, maana tutaulizwa. Maana siku hizi kuna utaratibu fulani, usipoenda kuna watu watakuja kukuuliza kwa nini hujaenda. Imani za Kristo zimepigwa, watu wanafata mikumbo kumfata Kristo. Lakini kumbuka iliandikwa ya kwamba mtasikia sauti ya kwamba yuko kule, mwingine yuko huku, lakini msisadiki, maana yuko pale pale ulipo. Ni vile tu ambavyo moyo wako, jichunguze utakatifu wako, katika huo utamwona Mungu. Mungu hapatikani kizembe kama vile ambavyo mnamtafuta. Wengine wanakimbilia kwa manabii kwa vile tu wamejiita jina liitwalo nabii. Hata uende kwa mtu aitwaye nabii, ikiwa tu ndani umekosa kile ambacho ni utakatifu, jua hata huyo Mungu utakayempata siye. Nina neno kwako mtu wa Mungu, ukamilifu wa Mungu ilipaswa uambatane na matendo ya watakatifu. Mungu amekuamini hata kukuacha uishi, ya kwamba utakuwa sehemu ya ule mwili wake. Rudisha furaha yako kwa Mungu, toa furaha yako katika anasa za dunia, maana utalipwa sawasawa na matendo yako.
Furaha yangu
Haleluya.
Kaa nyumbani mwa Bwana paliponipasa uwepo muda wote.
nikae nyumbani kwako, oh, na kufurahia Yesu
Heri nijenge kibanda ndani ya moyo wangu, vizuri kuwepo ulipo.
mahali Bwana, Bwana,
Furaha uweponi mwako ni ya kipekee, kwako napata vyote.
nakupenda Yesu, niwe karibu Bwana, Bwana,
Ni amani nikikuabudu, nikikesha na kuomba, vizuri kuwepo ulipo.
pata amani, sitamani kuona, natamani niwepo kwako.
Twendeni kwa Yesu wapendwa, twendeni kwa Yesu. Dunia ni ya kitambo kidogo, ndugu yangu, dunia ni kama majani, ni ya kitambo kidogo. Yesu yuko langoni anasubiri. Achana na dhambi ndugu yangu, haitakupeleka popote. Ni ya mwili ni mauti, bali ni ya roho ni uzima. Haleluya.